Ningetaka niweze kusomewa kitabu cha Qur'ani 5:82 ili niweze kuuliza swali langu.
Sawa sawa, nashukuru sana. Na huyu atakuwa ni mwalimu mzuri sana. Huyu atakuwa ni mwalimu mzuri sana.
Hata ule rafiki yake yule.
Na kuna rafiki yake ambaye hajakuja, watakuwa ni walimu wazuri, na Mungu awaongoze aoneshe ukweli.
Wao walimu wa Kiislamu.
Huyu kwanza akisilimu na kuchukua moja kwa moja, tunaenda na wewe Nairobi. Ukirudi hapa ni kuwasilimisha tu.
Hakika utakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale
Ndio. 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 Ehe. Ni wale sisi.
wanaosema sisi ni Wakristo.
Ehe. Ama endelee.
Hapana.
Sawa.
Swali langu ni je, Qur'ani inatambua kwamba kuna Wakristo, kuna watu wanaojiita.
Ehe. Ehe.
Inatambua kuna wanaofanya nini?
Wanajiita.
Wanaojiita Wakristo.
Ndio.
Ni hiyo ni Qur'ani.
Ndio.
Nataka katika Biblia unionyeshe watu wanaojiita Waislamu, nami nitasilimishwa siku ya leo.
Ehe. Eh. Mpatie huyo maiki Biblia ya Kiafrika.
We
Takbir! Ameitisha katika nini?
katika Biblia, nasoma Biblia, wallahi Mungu shahidi hapa.
Unasoma nini? Kama una shaka, nenda pale chini ukielekea kwa polisi, kuna Catholic Bookshop. Hiyo ni bookshop ya Kikristo. Sema unataka African Bible, utaipata. Ni ya kanisa, ni Biblia. Hakuuliza, umeuliza katika Biblia. Subiri kwanza, subiri, umeuliza swali alafu utapewa mic.
Maiki unapewa kuja.
Mic utapewa. Si ulikuwa umepeana. Maliza hapo alafu mpe mic.
Biblia ya Kiafrika.
Ametaka jina Uislamu katika Biblia.
Biblia ndio hii. Uislamu
Sikiliza. Kwanza Biblia imetaja nini?
imetaja Uislamu.
Ni mimi nimesema.
Ni Biblia.
Hiyo ni fungu ama ni nini? Unasoma nini?
Biblia.
Ndio.
Uislamu neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe.
Asante. Wewe Yusufu ni mjanja sana. Lakini utapata wajanja zaidi yako. Nimeuliza hivi, katika Biblia, Biblia ni kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo.
Ndio. Ndio.
Vitabu vingapi? 66.
Si 66. Kuna hiyo ingine iko hapo juu. Imprimatur Bible pia iko na vitabu 73 na ni Biblia.
Sawa. Sawa. Katika hayo mafungu nisomee uniambie ni kitabu fulani. Kwa mfano uniambie ni Mathayo 2:23. Ama huo ni mfano nimetoa tu ili uelewe.
Sawa, mimi nakuelewa.
Sasa ile ambayo inatambua Waislamu ama inatambua kuna watu kama Waislamu duniani.
Subiri, hata usiende mbali. Nini maana ya Uislamu?
Hatuendi hivi.
Mpe.
Katika Qur'ani hatukuwa hivi.
Mpe huyo mic.
Tulikuwa kuna hivi fungu.
Mpe. Sawa sawa. Kifungu hiyo fungu mahala Biblia inatambua watu kama Waislamu ama kunao Waislamu katika Biblia? Hiyo ndio swali lako, si sawa? Upate Waislamu katika Biblia, si ndio?
Katika mafungu hayo
Katika mafungu upate Waislamu, si ndio?
mpate inatambua kuna kikundi cha Waislamu.
Mpe huyo mic.
Na sio ulichagulia Biblia yako ile umekuja ni Afrika.
Weka Biblia yake msomaji.
Biblia dunia yote.
Akupatie yake.
Maana pia tuna watu wengine ambao si Waafrika hapa.
Sawa. Biblia yako ni gani? Hiyo unaiamini? Hiyo unaiamini? Mpatie maiki. Unaiamini hiyo? Hiyo sawa? Sawa. Ukipata Waislamu hapo utasilimu. Hapo. Takbir! Takbir! Mpe maiki. 12:40 Nehemia.
Nehemia 12 40.
Nehemia Ndio. Sikiliza vitu sasa kijana.
Ndivyo walivyosimama.
Wewe fungua usome Biblia yake.
Na mwalimu nasoma tu.
Anataka Waislamu ndani ya Biblia.
Ndivyo walivyosimama.
Ndivyo walivyosimama.
Hata nifungua sija akasema ni mazinga mbwa.
Alafu ningeomba ukae chini, unaweza zimia.
Hakuna shida. Akizimia tunanunua maji chupa mzima tunamwagilia. Teremka chini.
Nehemia
Nehemia 12:40.
12:40.
Ndio.
Swali limepotea. Ndio hii nimepata. Nehemia
12:40.
12:40.
Ndio.
Ndivyo walivyosimama
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao,
mikutano miwili yao, walioshukuru nyumbani mwa Mungu,
ambayo hiyo mikutano walishukuru nyumbani mwa Mungu.
na mimi
Na mimi Nehemia ya kina nani?
na nusu na nusu na nusu na nusu ya mashehe, na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ati anasikiliza huyo? Ndio. Ati mpe mpe.
Takbir.
Mimi nataka leo mashehe wasio Waislamu, mashehe wao wa Kristo. Maana mashehe walikuweko. Mashehe ni viongozi wa dini gani? Mashehe ni viongozi wa dini gani?
Asante sana Yusufu, unajua nakuhurumia, lakini umepata pesa hapo, umewin, umepata pesa. Sasa swali ni je, nimesema nikiona nikipata neno Waislamu, kwani uelewi hapa ni nini ndugu yangu?
Brother, hebu tulia kidogo. Unajua hapo tayari umepata shindano. Na kuuliza hivi, mashehe huwa ni viongozi wa dini gani? Simple as drinking a glass of water. Mashehe ni wanapatikana wapi? Hata Wakristo wenyewe wakishakuelewa.
Mimi ndio nimeuliza swali.
Chukua maiki msomaji.
Ndio nimeuliza swali.
Chukua maiki.
Kakuuliza nionyeshe neno Waislamu katika kitabu cha Biblia. Biblia inayotumika na ulimwengu wote. Hadi nitakuwa Muislamu saa hii hapa.
Mpatie maiki. Mpe maiki. Msomaji amejua amepata shindano, hata ametulia kweli kama mtungi.
Naam.
Ni kama leo ni uniambie unataka nikuoneshe mkate, nije nao nikuoneshe hivi, uniambie nataka unioneshe bread, na ulikuwa umeitisha mkate, nikakuletea mkate, lakini sasa kwa vile bado ni mkate ukauitisha kwa jina lingine la kizungu, ukataka sasa uoneshwe bread. Ndio hivyo, umetaka uone Waislamu katika Biblia, nimekuletea mashehe kwa jina lingine. Mashehe hakuna hata mmoja kanisani anaitwa shehe. Mashehe huwa ni Waislamu, maana umejua mashehe ni Waislamu, ukataka ibadilike ije Waislamu. Yaani tutoe jina mashehe lije Waislamu. Bila shaka inajulikana na hakuna mtu anashaka mashehe ni Waislamu, na kuongezea wengine katika Biblia, Waislamu wengine 7:25 kitabu cha Ezra.
Ezra 7.
Hao Waislamu wengine kabla ya kuja Muhammad wako wa kwanza, mmeona mashehe, sikiliza wengine hapo. Tunampa kijana raha duniani, hizo hajawahi ona.
Alafu nina swali kwake.
Ndio.
Ezra 7.
Alafu akipiga kwanza inafaa aseme hapana, mashehe sio Waislamu, ni Wakristo wanakuwa kanisani, tutaelewa anapiga nini.
Ezra 7.
Lakini bado kama mashehe ni Waislamu, sasa ni nini tena nitatoa? Soma andiko.
Na wewe Ezra,
Sikiliza hapo. Na wewe Ezra,
kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi mwako,
kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi mwako, waweke waamuzi akina kina nani?
waweke waamuzi na makadhi watakao wahukumu watu wote.
Ndio. Swali tena linakuja kwako. Nimekuonesha mashehe ambao bado ni Waislamu, upige ukatae, kila mmoja anaelewa hata hapa. Nimekupa sasa makadhi, nao makadhi ni wa dini gani? Mpe.
Asante sana Yusuf, unamaanisha walimu wote walio hapa siku ya leo, shule zikifunguliwa, mtoto akiuliza Waislamu ni kina nani, waandike mashehe.
Mpe ukweli. Chukua kamusi ya Kiswahili, umenipeleka shuleni, wallahi wa billahi, nani anaweza kuwa na kamusi hapa? Kuna mtu anaweza kuwa na kamusi? Maana watoto wa shule wanasoma nini? Kamusi. Enda kamusi ya Kiswahili ukurasa wa 86 chini ya neno shehe.
Alafu mwalimu, wewe ni mjanja sana.
Ndio. Aha.
Kuna swali uliwauliza kwa Biblia, hata si Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Qur'ani tuweke kando.
Ndio.
Swali uliwauliza watoe jina Ukristo kwa Biblia, hakutoa.
Aha. Halikupatikana. Ndio. Kwa vile hakutoa haina shida, yeye alijua hawezi na najua halipo na halipatikani. Subiri, nimempa mashehe. Ukienda mpaka kwa kamusi ya watoto wa shule, chini ya neno shehe inasema viongozi wa dini ya Kiislamu, neno mashehe. Ukienda kadhi, hata kadhi si yuko hapa, au kadhi Scott tuko nayo hapa Maua, ama kama wewe hujui, katika Maua Law Court tuko na kadhi Scott hapa, na kadhi Scott ni koti ya Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wapo kabla ya kuja nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani wakati ndio huo mbaya. Sisi tunashukuru sana kwa wewe kuja na kwa wenzako. Kipindi hiki ni kipindi cha kuelekea msikitini, na kushukuru sana kwa sababu ya kuja kusikiliza mkutano wa siku ya leo, na Mungu awabariki sana kwa sababu ya.